Karibu msikilizaji katika sehemu ya kwanza kabisa ya msimu wa tatu wa simulizi yetu nzuri iitwayo Impindiselo, saa 9 ya usiku. Katika sehemu ya pili, sehemu ya 10, tuliishia pale ambapo Rais Olipa Madele alitangaza kujiuzulu kwenye vyombo vya habari. Alifanya hivyo kwa maslahi makubwa ya kulinda amani ya taifa lake. Wanasiasa wengi wakachanganyikiwa. Nchi nzima ilikuwa ikifuatilia kwa ukaribu kutaka kujua kilichojificha nyuma ya pazia. Wambea wanaojua kubahatisha mambo walisema kwamba mumewe alikuwa ametekwa na watu waliokuwa wanamtaka apishe kiti cha urais, na mwanamke alikubali. Nchi ilibaki njia panda, vocha zikanunuliwa na simu za watu muda wote zilikuwa zikifuatilia kwa ukaribu kabisa chanzo cha Rais Olipa Madele kujiuzuru. Wakati hayo yote akiwa anaendelea kwa sheria za nchi, kwa sasa hivi aliyekuwa anatakiwa kuapishwa kuwa rais alikuwa ni waziri mkuu, lakini kuna mtu alikuwa akitaka sana kiti hicho na huo aliona ulikuwa ndo muda sahihi kwake kukipata. Nani huyo? Hatujui. Lakini ndani ya sehemu hapa ya kwanza ya msimu wa tatu nitakujuza. Mtunzi wa simulizi ni George Dakitan, mimi director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Kumbuka msimu wa tatu unaweza kuupata bure kabisa pale ndani ya SMix app kama umeshamaliza msimu wa pili ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Lakini pia vile vile kupitia 0677062012 unaweza kuipata kwa uzuri kabisa bure kabisa simulizi kupitia WhatsApp. Lakini pia YouTube itakujia kama kawaida. Kilichoendelea basi nitakujuza vizuri kabisa ndani ya msimu wa tatu, na tunaianza sehemu ya kwanza kabisa. Ile jinamizi la marais kujiuzuru bado halijaacha ikulu yetu. Yule mshenzi James Okomo alijiuzuru tu, huyu mama watu naye pia amejiuzuru. Yaani kama hakutafanyika mabadiliko makubwa kwenye vyombo vyetu vya usalama, sidhani kama hili jambo litafika mwisho. Mwanaume mmoja ambaye alikuwa yuko ndani ya gari ambayo ilikuwa na vioo vyeusi aliongea na kijana aliyekuwa amesimama nje ya gari hiyo. Mvua ilikuwa inanyesha ya nguvu sana, lakini kijana huyo ambaye alikuwa ni mlinzi wa mtu huyo alikuwa amesimama huku akiwa amekaza sura yake. Ilikuwa ni siku ndefu sana kwa mtu huyo. Simu yake ambayo ilikuwa iko mkononi mwake na message nyingi sana zilikuwa zinaingia kwenye simu yake ya kiganjani. Unadhani kwamba hili tunataka kulifanya sasa hivi tunaweza kufanikiwa? Kama utakuwa na watu wengi wenye uwezo mkubwa, nadhani muda ndo huu hapa. Yaani kama utamkamata tu waziri mkuu, basi hakuna mtu mwingine ambaye ataweza kabisa kuinua shingo yake na ukitaka hicho kete. Mpinzani mkubwa kwangu mimi ni jeshi. Nataka kabisa kuahidi wanajeshi vyeo vikubwa vikubwa na mishahara minono tu ili wasinizuie kabisa kuingia ikulu kwa mlango wa nyuma. Nadhani wapinzani wako wakubwa ni hawa watu ambao wameweza kumtoa mwenzako ikulu. Nadhani ungekaa wiki hivi moja hapa usome mazingira kwanza, na ikiwezekana kabisa uende ukaona Olipa Madele atakueleza namna jinsi watu hawa jinsi walivyo. Tutachelewa. Mwendaji mzuri ni yule ambaye anatembea taratibu na kimya kimya sana. Akishafika sehemu lilipo windo lake, basi ndipo waga anaanza kuwinda. Sasa kama utafanya tu haraka haraka hapa, unaweza tu usifanikiwe. Unajua kwenye haya mambo ya kimapinduzi inapotokea shida kama hivi hapa ndo muda sahihi kabisa kama tutaweza kumuua tu waziri mkuu mapema tu sana, nadhani kwamba itakuwa ni vizuri zaidi. Akishaapishwa huyu na kuwa rais itakuwa ni tabu sana. Yaani watu niliokuwa nahitaji waje kufanya hii kazi wameshakuja kabisa. Na sasa kilichobaki hapa ni kumpoteza tu waziri mkuu. Baada ya hapo ataitisha uchaguzi mkuu na hakuna namna yote ambayo wanaweza kabisa kutafuta mtu kukaa hapo. Ingia kwenye gari tuondoke. Mtu huyo alicheka kwa nguvu sana. Kijana huyo aliingia kwenye gari kisha magari yao yakaondoka kwa kasi eneo hilo. Jonathan Oko Setembi alikuwa bado anataka madaraka ambayo yalikuwa yanaenda mikononi mwa Gosbert North Bianimba ambaye alikuwa ni waziri mkuu kwa sasa. Nyumbani kwake kuna ulinzi mkali sana. Sasa hatutaweza kabisa kuweza kumvamia nyumbani kwake. Hivyo tunatakiwa kujua kwamba wanatumia njia gani kwenda ikulu. Hatakiwi kabisa kuingia ikulu kwa namna yote ile. Aliongea mmoja kati ya watu wa kazi wa bwana Jonathan Oko Setembi wakati wakiwa hapo kwenye mpango mkakati wa kuweza kummaliza waziri mkuu huyo. Silaha walikuwa nazo na walikuwa wanafuatilia kwa ukaribu mkubwa sana. Jonathan Oko Setembi alijua fika kwamba kama wataenda kwenye uchaguzi mkuu hivi sasa, basi kila mtu atampigia kura yeye. Wananchi wengi wataamini kwamba walikuwa wanasema kwamba ni bora makamu wa rais ambaye alikuwa ni Jonathan Oko Setembi kabla hajavuliwa cheo hicho na Olipa Madele.
Jambo hilo lilimpa ushawishi mkubwa sana wa kutekeleza mauaji ya waziri mkuu ili aingie Ikulu kirahisi sana. Tayari alishakuwa na watu ambao alikuwa anawaamini wataifanya hiyo kazi na itatekelezwa bila hata wasiwasi wowote. Ndani ya walinzi waliokuwa wakimlinda waziri mkuu kulikuwa na vijana wake pia ambao walifanya kazi kwa kuficha taarifa, hivyo walijua kila kitu kinachoendelea nyumbani kwa waziri mkuu. Ulinzi mkali sana ulikuwa umewekwa nyumbani kwa waziri mkuu huyo. Hali ya usalama kwa kiongozi huyo ilionekanika kuwa mashakani, kwani kifo chake kilikuwa kinamaanisha kwamba watu watarudi tena kwenye masanduku kupiga kura. Hakuwa Jonathan Oko Setembi pekee ambaye alikuwa anafanya mpango wa kumuua mtu huyo, palikuwa pana watu wengine ambao walikuwa wakifanya mpango yao kwa siri sana ili mtu huyo afe. Saa 7 usiku tutaondoka hapa na misafara miwili. Mmoja utakuwa na madereva na walinzi na mwingine ni huu hapa ambao utautumia kuweza kumpeleka mheshimiwa Ikulu. Alitoa maelezo hayo kwa komando ambaye alikuwa amepewa kazi ya kuhakikisha kwamba waziri mkuu anaingia ndani ya Ikulu akiwa salama. Alikuja na kikosi kazi chenye silaha za maana. Yeyote ambaye angeweza kukatisha mbele yao, habari ilikuwa ni yake. Dadi, nimesoma mahali hapo zamani kuna raia wa nchi ya Rwanda ambao waliweza kabisa kuwa wanajeshi tena wenye vyeo vikubwa sana ndani ya jeshi la Uganda. Hiyo inawezekana vipi labda? Whitney ambaye alikuwa ni mtoto wa kike na wa mwisho kabisa wa waziri mkuu na Gosbert North Bianambi alimuuliza babake ambaye alikuwa amekaa pembeni ya kitanda chake tu. Babake alimtizama kisha akatabasamu. Mara nyingi mapenzi ya baba na mtoto wake wa kike huwaga yanakuwa ni makubwa sana. Whitney alikuwa ni kipenzi cha waziri mkuu. Mara nyingi kabla hajalala alikuwa anaongea na baba yake. Kwa sababu nakumbuka uliniambia kwamba ili mtu awe mwanajeshi wa nchi fulani basi ni lazima awe raia wa nchi hiyo au awe anahudumu kwenye maktaba fulani. Sasa hawa waliweza vipi kuingia kwenye jeshi la Uganda na wakawa na jeshi wa vyeo vikubwa? Ni historia ndefu, ila tu kiufupi ni kwamba katika miaka 1980 Wanyarwanda wa kabila la Kitusi walikuwa ni wakimbizi huko Uganda. Wengi wao walijiunga na wanamgambo wa NRA waliokuwa chini ya Yoweri Museveni katika vita dhidi ya serikali ya Milton Obote huko Uganda. Idadi ya Wanyarwanda katika jeshi la NRA huko Uganda iliongezeka na wengi walikuwa wanapata maarifa ya kivita na kupanda cheo katika jeshi hilo. Baada ya ushindi wa Yoweri Museveni mwaka 1986 huko Uganda, basi Watusi wa Wanyarwanda wengi walikuwa na vyeo juu kwenye jeshi la Uganda. Mfano, Paul Kagame alikuwa ni mkuu wa tawi la upelelezi katika jeshi la Uganda, na pamoja na Freddy Rwigema ambaye naye alikuwa ni jenerali katika jeshi la Uganda na alikuwa ni naibu waziri wa ulinzi. Hivyo kujiunga kwao na wanamgambo wa NRA ndio kuliko hapa nafasi ya kuingia kwenye jeshi la Uganda wakiwa kama raia wa Rwanda. Hapo historia ya Kagame huwaga inanivutia sana. Alikuwa ni mpambanaji mkubwa sana na pia alikuwa na binti mrembo ambaye alisifika kwa uzuri Afrika nzima. Kwa hakika alikuwa ni mwamba na baba mzuri kwa familia yake. Baba wote duniani huwa wanapenda sana kuwa viongozi wazuri kwa familia zao. Ila bahati mbaya tu ni kwamba mambo huwaga hayaendi vile ambavyo tunakuwa tunapanga. Umeshaanza siasa zako hapa, nalala mimi. Hebu nenda huko. Whitney aligeukia upande mwingine huku akicheka akijua kabisa kwamba alikuwa ameshamkatisha babake ambaye alikuwa na maneno mengi sana kama kawaida ya wanasiasa. Waziri mkuu alitoka ndani ya chumba cha mtoto wake na kwenda kuonana na komando ambaye alikuwa anamchukua kumpeleka Ikulu. Alikuwa mwanajeshi mwenye vyeo vyake, Luteni Jenerali Donald Msamba. Walisalimiana pale, kisha komando huyo akamvalisha mavazi ya ukinga risasi waziri mkuu. Alielewa kila kitu, kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wanataka afe mtu huyo ili uchaguzi ufanyike. Vipi mavazi hayo sio mazito sana? Luteni Jenerali Donald Msamba alimuuliza waziri mkuu kiutani utani hivi, kwani alikuwa amemvalisha vilinda risasi vya kutosha na zilikuwa ni nguo maalum walizokuwa wanavaa makomando. Hapana, sio nzito kabisa. Yaani hali ambayo nilionayo hapa sasa hivi naweza kubeba kitu chochote kile hata kama kina uzito wa kilo 100. Acha utani. Pressure iko juu sana eh? Yes, kuwa rais sio jambo dogo. Naomba tu nisaidie niingie Ikulu salama. Sitokusahau kwenye maisha madaraka yangu. Wewe pamoja na wenzako wote nawaahidi kabisa kwamba sitowasahau. Hauna haja kuniomba, hiyo ni kazi yangu na naomba kabisa ujiamini, upo kwenye mikono salama kabisa. Hauna haja ya kuweza kuogopa chochote kile. Nashukuru sana kamanda. Mshale wa saa ukutani ulikuwa unatembea taratibu taratibu sana, lakini muda ulienda Hivyo na nyakati ndio zilikuwa zinazidi kusonga mbele. Muda ulipofika tu waliondoka nyumbani hapo, na kama walivyokuwa wamepanga, iliondoka misafara miwili ya magari sita sita yakiendeshwa kwa kasi kubwa sana. Gari sita aina ya Toyota Land Cruiser zenye rangi nyeusi zilikuwa zikiendeshwa kwa kasi majira hayo ya saa 7 usiku akitokea Mbezi Goba. Safari ilikuwa ni ya kumpeleka Waziri Mkuu Bwana Cosbert Nock Bianambi ambaye siku kadhaa mbele alitakiwa kuapishwa na kuwa rais wa nchi. Madereva wenye mafunzo ya kijeshi wakiwa na makomando wenye silaha waliendesha gari kwa umakini mkubwa sana. Luteni Jenerali Donald Msamba alikuwa yuko makini sana kwenye kazi yake hiyo aliyokuwa amepewa kuhakikisha kwamba kiongozi huyo anafika Ikulu akiwa salama. Ndani ya gari walikuwa wako kimya sana. Wakiwa wanakimbizana, gari ya mbele ilishambuliwa matairi yake. Dereva alijitahidi gari isimame, lakini ilishindikana kabisa. Gari ilihama njia na kupinduka pembeni kabisa ya barabara. Gari mbili zilizokuwa nyuma ya gari hiyo zikagongana nazo zikahama njia. Gari tatu zilizobaki zikaongeza kasi. Shambulio la kwanza lilikuwa limewakosa na wanaume wakaendelea tu kuondoka kwa kasi ya ajabu. Ving'ora na taa zote zilikuwa zinawaka kuashiria kwamba kuna mtu mbele, basi aweke usafiri wake pembeni, kwani kuna watu walikuwa wanakuja wakiwa na kasi ya ajabu sana. Walipofika mbele kulikuwa kuna kontena kubwa ambalo liliwekwa kuziba barabara. Shit, kuna watu wameshajua kama tunapita njia hii, aliongea Lieutenant General Donald Msamba huku akiwa anapiga usukani wa gari yake. Waziri mkuu alitazama nje na kuona wazee wa kazi wakiwa wako ndani ya sare za jeshi wakiyasogelea magari yao matatu. Watu walitoka kwenye magari na kuwashambulia watu hao, lakini wao walishambuliwa baada ya mtu kutokea nyuma yao na kuwashambulia. Walibaki watu watatu kwa mmoja. Luteni General Donald Msamba alichukua bunduki yake na kutaka kutoka nje, lakini ghafla alishangaa kuona mmoja kati ya watu akidondoka chini, wa pili akaenda chini na watatu pia alienda chini hivyo hivyo. Kila aliyekuwa anajaribu kujitokeza alikuwa anapigwa risasi ya kichwa. Luteni General Donald Msamba alijua fika kuna mtu alikuwa anatoa msaada. Akarudisha gari nyuma, akachepuka nje na kuondoka kwa kasi. Hakuna aliyethubutu kutoa kichwa chake kuishambulia gari hiyo. Mrengaji ambaye hawakujua kabisa amesimama wapi alikuwa anawapasua vichwa kila aliyekuwa na thubutu kutoka alipokuwa amejibana. Risasi 8 zilienda na watu 8 respectively, yani ni moja kwa moja. Wawili waliobaki walikimbia kurudi nyumbani kwa Jonathan Oko Setembi ambaye alikuwa anasubiri taarifa nzuri, lakini taarifa hizi zilikuwa ni mbaya sana kwake. Mpango wake wa kwanza kabisa ulibuma vibaya sana. Baada ya wiki moja tangu Rais Olipa Madele alipojiuzuru, Manispaa ya Tabora kwenye kata moja ya Ipuli kulikuwa kuna msiba mkubwa sana ambao ulikusanya watu wengi sana. Wingi wa watu ulichangiwa na kuwepo kwa Olipa Madele msibani hapo. Kutokana na ukubwa wa msiba huo, watu wengi walikuwa wakizani kwamba wanaweza wakapewa nafasi ya kuaga mwili wa marehemu, lakini haikuwa hivyo. Hata ndugu zake hawakuruhusiwa kabisa kumwona mtu huyo. Aliyemuona alikuwa ni mtoto wake mkubwa tu ambaye na yeye alimuona wakati ambao mama yake alikuwa akimpa somo kuhusu wababe wa dunia. Wanajeshi walikuwa ni wengi sana msibani hapo. Ilikuwa ni hali ya amani tu na utulivu. Kulikuwa kuna fununu kwamba kuna watu ambao walikuwa wanataka kufanya vurugu wakitaka kumwona mtu wao. Wiki mbaya sana kwa mwanasiasa mwenye ushawishi mkubwa. Alipoteza kiti chake cha urais, alipoteza na mumewe, alipoteza rafiki wa muda mrefu sana, akampoteza mwanaume wa maisha yake, mtoto wake mkubwa ambaye aliachwa hai siku ambayo alikutana na George. Alikuwa karibu sana na mama yake. Na baada ya mazishi ya Mbabe Rahim Makope, walikaa nje wakiota moto huku wakisimuliana maisha yao pamoja na marehemu. Zilibaki kuwa ni kumbukumbu. Safari ya kifo, mtu akienda huwaga harudi. Safari ambayo hakuna mtu yupo tayari kutoa nauli yake ili asafiri kwenda huko. Mama, hivi ni kweli kwamba ulikuwa hujui kama baba alikuwa ni mtoto wa bosi wako? Aliuliza huku akiwa anachochea kuni ili moto usizime. Madam Olipa Madele alimtazama kwa jicho lenye maswali mengi sana. Basi kama haujajisikia vizuri kunijibu, hebu naomba tu basi tuzungumze mambo mengine. Miaka mingi iliyopita mimi na babako tulikuwa tuko sekondari, ndiko tulikokutana. Baada ya hapo tukawa ni marafiki na mwisho tukawa wapenzi. Alikuwa anaishi kwa wazazi tofauti kabisa, alikuwa na ndugu tofauti kabisa. Siri ilikuwa moyoni mwake tu.
Babu yako alikuwa mwanasiasa mwenye ushawishi mkubwa sana tangu sisi tulipokuwa tuko shule. Na hata baba yako pia alipenda sana siasa tangu alipokuwa shule. Nadhani kwamba alikuwa na ndoto ya babake tu, kama atashindwa yeye kuwa rais, basi mtoto wake aje kuwa rais. Bahati mbaya babako alikuwa ni mtumiaji mbaya sana wa pesa, na hapo alijikuta amekosa sifa moja kwa moja. Ukaribu wangu mimi na yeye tukiwa tuko chuo ndio ambao kulinikutanisha mimi na mwanasiasa mkubwa sana Profesa Ashirafu Ngazama. Nilijua kwamba kufahamika kwake tu, kumbe alikuwa ni baba yake mzazi kabisa. Baba yako aliniamini sana. Hata wakati nikiwa naenda kupambana na watu kwa mara ya kwanza kabisa, aliniambia mimi kwamba walinzi wa rais wanataka kuondoka, na hicho kilikuwa ni kitu kigumu sana kuachia. Naweza kusema kwamba nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiria kuwa ilikuwa ni rahisi sana kuweza kuwazuia watu hawa wasiondoke, kumbe ilikuwa ni kazi ngumu sana ambayo ingechukua roho za mamia ya watu. Tangu jioni nilipokuwa nimeshauriana kwenda kuwazuia hao watu, zimepotea roho za watu wengi sana. Sio mimi tu ambaye najutia tu kushindana na hao watu. Hata babu yako ule usiku ambao walikuwa wameenda nyumbani kwake, alinipigia simu na kuniambia kwamba alikuwa anahisi kabisa kama huo ulikuwa ndio mwisho wake, kwani jamaa hawakuonekanika kuwa na utani hata kidogo. Nakumbuka siku yake namna ambavyo alikuwa anaongea tu na akitetemeka sana. Nakumbuka namna ambavyo simu yangu ilidondoka na nikatoka kabisa mbio mbio nikaingia kwenye gari kwenda mpaka nyumbani kwake. Nakumbuka nilivyokuta maiti zilizokuwa zimezagaa. Wanaua vibaya sana watu. Ni watu ambao wanaua watu kwa kutumia nguvu kubwa sana. Walinzi wanaolinda viongozi wakubwa ni watu wenye uwezo mkubwa sana, lakini namna ambavyo wanavyowakatakata na mapanga yao huwezi kabisa kuelewa kama ni watu au majini. Wakati Rais James Okom akitoka madarakani, aliniambia kwamba nisichukulie maamuzi yake kama maamuzi ya uoga, kwani watu hao walikuwa wanamzidi kabisa uwezo. Hasa mnashindwa vipi kwamba watu wakati wewe una idara za usalama wa taifa, jeshi, polisi, askari magereza mpaka JKT. Unashindwa nisa vipi watu wawili watatu tu hao? Umeona kiganja mkono wako hicho? Ndio hiki hapa. Sawa, kina vidole vitano, vyote vina umuhimu mkubwa sana. Lakini kama mtu akiukata kidole gumba tu hapo, utagundua kidole gumba ndio kiganja chenyewe. Na kama mtu atakukata tena kidole cha shahada hapo, basi utakuwa hauna kiganja hapo, yani utakuwa ni kama vile una mkono tu. Umenielewa mpaka hapo? Ndio. Nimekuelewa. Safi sana kama umenielewa. Ila hii vita haiwezi kabisa kuishia hapa. Haiwezi kuishia hapa. Na haya maumivu ambayo niliyapata mimi, tunatakiwa kugawana tu na Watanzania wote. Yaani baada ya miaka kadhaa Watanzania lazima tuwapitie kipindi kigumu kwa namna moja au nyingine. Utafanyaje sasa? Ni jambo la muda mrefu. Lazima tuwe na nguvu na sisi kuweza kushinda serikali, na hapo ndipo tutakapoweza kuwaumiza Watanzania. Hali itaenda kuwa mbaya zaidi yanavyotarajia kumbe. Yes, hali lazima iwe mbaya tu, na Watanzania wote wajifunze kumwogopa rais na viongozi. Hawa watu waliowatoa madarakani marais wote wawili ni watu wa kawaida sana. Hivyo hii hapa ni kama dharau kubwa sana ambayo imefanyika katika, yani chini kwa chini tu. Na najua kwamba ipo siku siri hapa itatoka nje. Tunaweza kuacha mambo haya yakapita tu na maisha yakaendelea tu kama kawaida. Hakuna haja ya kuweza kuanza kulipa kisasi tu kwa watu ambao hawana hatia yote. Unatakiwa kuwa hai kipindi ambacho nitakuwa na walipa wa Tanzania. Madam Olipa Madele alitoka madarakani, lakini moyoni alikuwa na kinyongo na mipango yake ilikuwa siku moja atagawana maumivu na Watanzania ambao kwa sasa walikuwa hawajui nini kimetokea mpaka yeye kutoka madarakani. Usiku ulipita huo na siku ikafuata, alipanda ndege kwenda Dar es Salaam. Alikuwa anaenda kuhudhuria sherehe ya kuapishwa kwa rais mpya wa nchi. Bwana Gosbert Nok Beanimba alikuwa anaapishwa kuwa rais. Walihudhuria watu wengi sana akiwemo makamu wa rais aliyepita Bwana Jonathan Oko Setembi. Uapisho huo ambao ulisimamiwa na mwanasheria mkuu wa serikali na jaji mkuu ulifanyika Ikulu tu kutokana na hali ya usalama wa rais kutokuwa ya asilimia zote. Wananchi wote walifuatilia kupitia runinga zao na kumwona rais mpya ambaye alikuwa anaenda kuwa kiongozi wa taifa lao. Baada ya uapisho huo, Rais Olipa Madele alimwaga rais mpya Bwana Gosbert Nok Beanambi kwamba ataenda nje ya nchi kwa kipindi kirefu sana. Atarejea pindi hali itakapokuwa shwari. Baada ya kuagana na rais huyo, Alimwachia kazi ya kumzika Rais James Okomu ambaye bado mwili wake ulikuwa haujafukiwa ardhini, na baada ya kumaliza maongezi yao ya masaa mawili alitoka kwenye chumba hicho. Alipofika nje alimkuta Jonathan Oko Setembi ambaye alikuwa anamsubiri. Walitoka wakaingia kwenye gari na kuondoka pamoja. Safari yao ilienda kuishia ufukweni mwa bahari. Waliona kwamba ni sehemu nzuri zaidi kuweza kuongea kwa sababu walikuwa wanasikilizwa na upepo tu. Unadhani kwa nini wanafunzi ambao walifeli mtihani wakaingia mtaani wakapigika na maisha, siku wakirudi shule waga wanafanya vizuri sana? Madam Olipa Madele akamuuliza Bwana Jonathan Oko Setembi ambaye alijibu kwa usahihi kabisa. Kwa sababu waga wanajua wapi ambapo walikosea. Na ndio maana wengi waga wanafanikiwa wanapofanya kwa mara ya pili. Safi sana. Basi naomba kama itatokea tena mara ya pili, mimi na wewe tusifanye makosa tena kwa mara ya pili. Unamaanisha nini? Nitakwambia tu maana yake nitakapokuwa nimerudi. Kwa sasa naondoka. Madam Olipa Madele aliondoka na kumwacha Bwana Jonathan Oko Setembi akiwa na maswali juu ya kile alichokuwa ameambiwa. Kitu cha kwanza kabisa alichokifanya Rais Gosbert Nok Bianambi alipoingia madarakani ilikuwa ni kubadili mfumo wa ulinzi, hasa usalama wa taifa. Kwenye mkutano wake wa kwanza kabisa na wakuu wapya wa vyombo vya usalama, aliwaambia anataka watu ambao watafanya mhalifu yoyote aogope kuishi Tanzania. Baada ya kila kitu kuwa sawa, Ota kama Ozu na mchumba wake Ford wakaondoka Tanzania. Ota alikuwa amechagua nchi ya Afrika Kusini kama sehemu ambayo anahitaji kwenda kupumzika na kuishi maisha bila kuchanganywa na mtu. Amy hakuondoka nchini, ila alienda kuishi mbali kabisa na Dar es Salaam. Jeshi la wananchi lijaribu kumtafuta komando huyo, lakini halikufanikiwa kabisa kumpata sehemu yoyote ile. Alikojificha alijua yeye na Mungu wake. Nchini Afrika Kusini, manispaa ya Alfred Nzo inapatikana mashariki mwa nchi ya Afrika Kusini, maarufu kama kwa Madiba. Ndani ya manispaa hiyo kuna mji mdogo maarufu sana unaitwa Tabankulu. Mji huu ni maarufu sana kwa watu wa hali ya chini. Ni mji ambao 85% ya wakazi wake wanaishi chini ya neno umasikini lenyewe. Nyumba nyingi ni mabati mabovu na mbao, sio nyumba, ni vibanda. Nyingine zimejengwa kwa matope tu na kuezekwa kwa nyasi. Hali ya maisha ndani ya mji huo ni ya chini sana. Kama Dar es Salaam, basi tunaweza kusema kwamba ni mitaa kama ya Tandale kule Mbagala na baadhi ya mitaa ndani ya Temeke huko, kama huko Buza kwa Mparange au Buza kama Makibonge. Huko ndiko alikochagua kwenda kuishi Melissa na mtoto wa George na Amvri, yani Thomas Kiwato. Alikuwa bado ni mdogo sana kuingia kwenye majukumu ya kulea mtoto. Miaka 16 akikaribia kutimiza mwaka wa 17 tayari alishaamua kuiacha familia yake nchini Canada na kuja kuishi huku ambako ndiko nyumbani kwa utaifa wake. Alifikia jiji la Cape Town na baadaye akatafuta sehemu ambayo anaweza kupata wepesi wa maisha. Kulikuwa na sehemu nyingi sana, ila alichagua kwenda kuishi kwenye sehemu hiyo ambayo aliamini kabisa anaweza kuishi na Thomas Kiwato na akawa salama. Kitu ambacho kilimtisha sana Melissa, akawa hataki kabisa kwenda kuishi Canada au kuishi kwenye majiji makubwa ndani ya nchi ya Afrika Kusini, ilikuwa ni ile hali ya George kutafutwa kwa ugaidi. Alijua fika vyombo vya usalama vya Tanzania vilikuwa vinaweza kumtafuta Thomas Kiwato licha ya eneo hilo kuwa la watu wa hali ya chini sana. Watu wenye vipato vyao hawakukosekana kabisa. Zilijengwa nyumba nzuri ambazo zilikuwa zimejitenga na nyumba za masikini kuepuka zile purukushani za uswahilini. Licha ya maeneo hayo kuwa na ulinzi, bado baadhi ya vibaka walikuwa wanaingia kwenye nyumba hizo na kuiba chochote ambacho kingewafaa zaidi kwa ajili ya maisha yao. Melissa alipata nyumba moja ambayo ilikuwa ni nzuri sana. Pesa alikuwa nazo za kutosha. Madalali wa kila kitu wapo kila sehemu hapa duniani. Bwana Bongani ambaye alikuwa ni dereva taxi ndani ya mji huo alijivika udalali, alimtafutia kila kitu ambacho Melissa alikihitaji. Pesa yake tu ndo ambayo ilikuwa inamfanya kuvipata vitu vyote hivyo. Kwa kipindi cha miezi miwili alianza kumfundisha Thomas Kiwato kimoja baada ya kingine, huku mawasiliano na Dr. Aucho yakiendelea, kwani bado alikuwa anaulizia kuhusu George kwamba hali ilirejea au bado amejificha. Maisha yakaendelea kama kawaida na Melissa ndiye ambaye alikuwa ni baba na mama wa Thomas Kiwato kwa pamoja wakiwa wamejificha huko Tabankulu. Baada ya miaka 9 kupita, Dr. Aucho akiwa na mkewe amelala, simu yake iliita majira ya saa 7:30 usiku.
Wa kwanza kabisa kusikia alikuwa ni mkewe. Kama unavyojua kwamba simu ya mwanaume ikiita akiwa na mkewe, wa kwanza kusikia na kuwa ni mke. Dr. Analisha alinyanyuka na kwenda kutazama ni nani ambaye alikuwa anapiga simu usiku huo. Alikuwa amepumzika na mumewe. Alipotazama tu kwenye kioo lilikuja jina la Dr. Hilo jina ndilo jina ambalo Dr. Aucho alihifadhi namba ya simu ya Melissa. Haraka sana akamwamsha mumewe ambaye alikurupuka kama alikuwa anaota ndoto ya kutisha na ukaa kitandani. Akapewa simu na kuweka sikioni. Sauti ya kwanza tu ya Melissa ilimtoa usingizi wote daktari huyo. Kilio kilikuwa kile cha miaka yote 9. Is there any hope he will be back one day? Akimaanisha vipi kuna matumaini yote kama siku moja anaweza karudi? Melissa alikuwa anamuulizia Dr. Aucho wakati wakiongea kwenye simu. Miaka 9 ilikuwa imepita na bado George alikuwa hajarudi. Walikuwa hawajui kama George alishagaa kufa kitambo sana. Let's hope that one day we will meet with him again. I think he is somewhere waiting for everything to settle. Hicho kindengeleko bwana. Kikwete anamaanisha kwamba acha tuwe na matumaini kwamba siku moja tuonane tena. Nawaza tu kwamba atakuwa yuko mahali amejificha na subiri kila kitu kiwe sawa. But it's 9 years now, still no any news about him. Akimaanisha kwamba lakini ni miaka 9 sasa, lakini bado hakuna taarifa yote kumhusu. Melissa alianza kuongea huku akilia. Dr. Aucho alikata simu. Ni mara nyingi sana Melissa alikuwa akiuliza kuhusu George, alikuwa anaanza kulia. Hicho ni kitu ambacho hakukipenda sana kwa sababu hata yeye pia aliumia sana moyoni mwake kutojua ni wapi alipo mtaalamu huyo. Miaka 9 ilikuwa imepita na Dr. Aucho bado alikuwa anaamini rafiki yake huyo bado yupo hai, japo hakujiamini kwa asilimia zote na hicho alichokuwa anakiwaza. Baada ya kukata hiyo simu, akampigia simu rafiki yake ambaye alikuwa yuko uwanja wa ndege, akamwambia kwamba amfanyie mazingira anahitaji kuingia nchini Tanzania siku inayofuata. Unaenda Tanzania? Ni hatari sana kwako. Rafiki yako bado anatafuta tu kama gaidi, lakini wewe unataka kwenda kwa nini? Aliuliza mke wake ambaye alikuwa bado ana hofu juu ya mumewe ambaye alitaka kwenda Tanzania wakati serikali ya Tanzania bado ilikuwa inamtafuta mtu wake wa karibu. Acha niende. Nahitaji sana kujua ni kitu gani ambacho kimemkuta George. Najua kabisa kwamba atakuwa yuko Shinyanga, hivyo nataka tu kufika nikaongee naye tu huko. Kama angelikuwa yuko hai lazima angelikuja Uganda hata mwaka mmoja katika kipindi hiki cha miaka 9. Bado unaamini kabisa kwamba yuko hai? Angeshindwa kweli kabisa kuja kukuona hata mara moja au hata simu mara moja moja, lakini miaka 9 imepita hakuna simu. Unaendelea tu kuamini kwamba bado yupo hai? Yes, kwa sababu mimi imani yangu ndio hiyo hapo. Hivyo hata urudie tu hayo maneno yako mara 100 bado mimi nitaamini kwamba yupo hai. Dr. Aucho alimpa simu mkewe na kulala. Siku iliyofuata alikuwa anataka kwenda Tanzania kwa mara nyingine tena kujaribu kumtafuta tena rafiki yake George. Alikuwa anafanya hivyo kwa sababu hakupata mtu wa kumthibitishia mtu huyu alikuwa amekufa, ila moyoni kuna muda alikuwa anahisi kabisa kwamba anajisumbua. Jijini Dar es Salaam, kwenye moja kati ya ofisi za usalama wa taifa, kulikuwa na kijana mmoja wa Kijerumani alikuwa anaitwa Khalid Heina Landin. Afisa huyu wa usalama kutoka nchini Ujerumani alikuwa anafanya kazi kwenye upande wa kufuatilia wahalifu mitandaoni. Kupitia sayansi ambayo ilikuwa imeshasonga mbele sana, watu waliokuwa wanafanya maovu ndani ya Dar es Salaam walikuwa wanakamatwa sana. Wafanyabiashara wadogo wadogo wa biashara haramu, huyu Landin ndiye ambaye alikuwa ni kiboko kwa zaidi ya miaka 5 sasa. Macho yake yalikuwa hapo kwenye kompyuta kubwa ambayo ilikuwa iko ndani ya chumba hicho, wakati vijana wake wakifanya kazi muda wote. Tabasamu pana lilitanda kwenye uso wake baada ya kuona siku mbili sasa wanamfuatilia mfanyabiashara madawa za kulevya bila hata kujua. Usiku wa siku hiyo walipanga kuvamia kwenye kiwanda chake cha sabuni ambacho ndicho alichokuwa kikitumia kuuza unga huo. Kiwanda kimesajiliwa na nani? Aliuliza Landin kwa kijana wake ambaye alikuwa akimuonesha video namna unga huo ulivyokuwa unaingia ndani ya kiwanda hicho kupitia ndoo maalum kabisa ambazo zilikuwa zinaingia kama zimebeba dawa ya kutengeneza sabuni. Jina la huyu mtu anaitwa Ahaz Isaac Tonya. Ni Mwarabu huyu na nahisi kabisa kwamba hata ile jina sio lake. Hao wote wataenda ndani. Yaani mpaka magereza wajenge mapya. Bosi, mimi nishakunyoshea mikono juu. Natamani kabisa kwamba ungelikuwepo kipindi cha hao wanaojiita Black Cotton. Mbona wangeusoma moto? Serikali imesema kwamba Nitatenga fungu kwenye bajeti inayokuja na watanipatia vijana kadhaa niwatengeneze. Nadhani kabisa kwamba nitawaambukiza hao watu huu ujuzi nilionao. Nchi hii watabaki wezi wa kuku tu ambao sidhani kama tuna shida nao. Naomba kwenye hao vijana nisikose, natamani sana niwe na uwezo kama wako. Alikuwa ni mzungu lakini alikuwa anakiongea sana Kiswahili. Miaka 5 aliyofanya kazi na Waswahili ilimfanya kujua sana kuongea Kiswahili. Kama asingelikuwa afisa usalama basi angelikuwa ni maarufu sana. Alifanya kazi kubwa mno. Wale matajiri ambao walikuwa wanategemea pesa za michongo walikutana na moto wa huyu mtu. Askari ambao walikuwa wamebobea kwenye kula mrungula waliacha mara moja, kwani hicho ndicho kilichokuwa kitu cha kwanza kabisa alichokuwa amekifanya alipoingia Tanzania mara ya kwanza kabisa. Alimtafuta mtu mmoja baada ya mwingine na kuwapa onyo kali, na ambao hawakufuata aliweka wazi kabisa mabaya yao, na wakajikuta wanaishia kwenye jela za mafisadi na watu wanaohujumu uchumi. Mipango ya kazi ya kuharibu madawa kulevya ya mtu maarufu aliyejiita Pweza. Aliitwa jina hilo kutokana na kuwa na bucha ambalo alikuwa anauza samaki aina ya pweza. Pweza hao waliokuwa wanavuliwa huko kwenye bahari kubwa, na yeye alikuwa anawauza kwa kilo. 70% ya vijana na wazee ambao walikuwa wanauza supu ya pweza ndani ya Dar es Salaam walikuwa wananunua pweza kwa Mwarabu huyo. Biashara hiyo pamoja na biashara ya kuuza sabuni za miche za kufulia na kuogea ndio biashara ambayo ilikuwa inamsaidia sana kusafisha pesa zake hizo. Leo alikuwa amenasa kwenye mkono wa mtaalamu Randi. Jioni ya siku hiyo, dakika chache tu kabla ya saa 1 usiku haijatimu kwa majira ya Afrika Mashariki, mitaa ya Mwananyamala zilisikika sauti za mtu akiita mwizi, mwizi, mwizi. Kama kawaida ya mitaa hiyo bwana ya Uswahilini, kila mmoja kabeba alichokiona. Alipita mtu kwa kasi ya upepo, alikuwa kabeba begi hivi ambalo alionekanika kumpora mzungu ambaye alikuwa anakuja nyuma yake akiita mwizi na kuomba watu wamsaidie kumkamata mtu huyo. Wananchi wakamuungia bwana, na kulikuwa kuna watu wana kasi miguuni mwao, ukichanganya na uchungu wa kuibiwa huko nyuma, kulichangia watu hao kuweza kumkamata jamaa na kutaka kuanza kumshushia kipigo. Lilitokea jambo la ajabu kidogo hivi kwa wananchi, wakabaki tu wakisema kwamba jamaa ana maisha marefu sana. Askari polisi wakiwa na silaha mikononi mwao walifyatua risasi juu na kusababisha wananchi kutawanyika kabla ya kipigo hakijatokea kwa mwizi huyo. Begi alilokuwa ameporwa yule mzungu alirudishiwa na askari hao wakaondoka na mtuhumiwa huyo ambaye hakuwa mtuhumiwa ila alikuwa ni afisa usalama ambaye alikuwa yupo kwenye majukumu ya mchoro wa kazi. Hesabu kali sana za London ya kutaka kuchukua ule umakini wa watu ilifanikiwa kiasi kikubwa sana. Kila mwananchi alikuwa akimzungumzia mzungu huyo ambaye aliwashangaza watu wengi kwa kuongea Kiswahili kilichonyooka kisawasawa. Waongo na wamagumashi pia hawakubaki nyuma. Yaani mimi simekaa pale kibarazani kwetu pale na yule demo mgeni wa nyumba ile ya pili pale. Basi ese nasikia vup ka upepo. Kugeuka hivi simuoni. Sioni mtu, alafu nasikia tu mwizi mwizi. Nikajua ise chenyewe hicho. Ile nashuka tu nivae ndala na mkimbiza, naona kabisa kwamba mzungu yupo mdogo mdogo na mkono kanyosha juu eti mwizi mwizi. Da aise. Jamaa, unajua kusimulia wewe? Unajua kwamba nimepigwa na butwa hadi magoti kabisa akanilegea. Nikashindwa kabisa hata kumkimbiza, nikaona bora nibaki tu na yule dada, maana aise sasa hata kama ningemkimbiza nikalipata lile begi ningeongea nini na yule mzungu? Aise mzungu anapiga Kiswahili yule. Yaani mimi nimemsalimia kwa Kiingereza nikamwambia how are you? Akanijibu acha ushamba wewe. Ushaanza mambo yako na wewe. Yaani kutuopoa tu kila siku wewe. Na hapa mimi, yaani na hapa tena na hapa kabisa kwa Mungu wangu mimi. Kanijibu kabisa acha ushamba alafu kacheka. We usicheze kabisa na wazungu. Waliozaliwa hapa hapa Bongo hao. Wanaongea Kiswahili hao, alafu wote Wachaga yani. Wanaijua pesa vibaya sana yani. Alafu ni mabaili yao hadi sio vizuri yani. Wakiwa wamekaa kwenye kijiwe hicho mpaka mida ya saa 3 usiku walishtuka sana. Na kila mmoja alianza kukimbia kurudi nyumbani kwao. Risasi zikasikika tena hapakuwa mbali kutokea eneo hilo. Sauti hizo za risasi zilikuwa ni majibizano kati ya maafisa usalama na walinzi wa kiwanda cha Pweza Soap ambacho kilikuwa na walinzi 8 ambao walikuwa wakilinda wakiwa na bunduki za kivita kabisa.
kitu ambacho ndicho kilichomtia shaka sana Landin na kuanza kukifuatilia kiwanda hicho. Kwa akili za kawaida tu afisa usalama anaelewa, kwa sababu sabuni haziwezi kabisa kulindwa na walinzi wengi kiasi hicho na bunduki juu. Lazima kulikuwa kuna uwalakini tu. Mtu analinda sabuni na bunduki. Ulikuwa ni usiku mbaya sana kwa Ahazi Isaac Kitonya maarufu kama Pweza. Landin na wenzake baada ya kuua walinzi watatu na wengine watano walikimbia baada ya kuona mashambulizi ni makali sana kutoka watu hao. Walikuwa wanajua zinapohifadhiwa ndo hizo ambazo zilikuwa zinabeba unga huo. Mpaka saa 6 usiku habari tayari ilikuwa kwenye vyombo vikubwa vya habari vikimtaka mtu huyo kujitokeza haraka sana iwezekanavyo aje kutoa maelezo juu ya kilo 600 za cocaine zilizokuwa zimekamatwa. Kwa namna tulivyochunguza, hana pesa ya kuwa na kilo 600 za cocaine. Huyu hata kama akijiuza yeye mwenyewe na viungo vyake vyote bado hafiki kabisa nusu ya thamani tu ya huu mzigo. Huu hapa ni mzigo wa watu wengi sana. Unajua kabisa kama ni kikundi hivi ambalo litakuwa limekula hasara kubwa sana. Sasa kwa usalama wake aje haraka sana kabla sisi hatujamkamata. Huu hapa ni msiba mzito kwa wauzaji na watumiaji wa hichi kilevi. Asante sana. Randin aliyekuwa anahojiwa na waandishi wa habari aliondoka na kuacha waandishi wa habari wakiwa bado wana maswali mengi sana. Huyo ndio Kari Heina Randin, afisa usalama ambaye anaamini kama angelikuwepo kipindi cha Black Cotton wanaowasumbua marais basi wangekiona cha moto. Wauza ngada wamekutana na moto. I say. Huyo Mjerumani safari amejua kupiga kwenye mfupa. Yaani kama naona namna pressure zinavyopanda huko aliko. Na hiyo ndo shida ya mzigo mkubwa kubebwa na mtoto mdogo. Kilo 600 halafu koka. Yani huo ni utajiri mkubwa balaa. Yani zile ni kama bilioni 110 hivi yani. Kwa haraka haraka tu. Na hapo ni kama vile unataka tu kusukuma mzigo chap. Lakini kama unataka kubaki nao tu na unauza mpaka bilioni 200 hivi zinafika. Sema sasa unajua nini ujue? Sasa hivi lazima tu jamaa wataondoka naye tunakwambia. Yaani hii hapa hata mimi kabisa naona kabisa ni kwamba inavyompeleka kabulini kabisa. Dar es Salaam ni ndogo mno. Yaani yeye atakwenda na huo unga atauacha nakwambia. Sema kile kichwa namna ninavyokijua mimi, lazima ule unga atauharibu tu siku huu yani. Kilo 600 anaziharibu na nini kaka? Ziko mbinu nyingi sana. Ila yeye mwenyewe anazijua. Yule ni mkongi kabisa kwenye haya mambo, hakuna kinachoshindikana hapa. Na hakuna kitakachomshinda kwake. Askari wawili waliokuwa wamefika kwenye kiwanda hicho wakiwa wanaendelea tu na kulinda eneo hilo ambalo lilikuwa liko chini ya ulinzi wa askari polisi. Afisa Kari Heina Randin alikuwa anajua sana serikali za nchi nyingi za Afrika na pia alikuwa anajua nguvu kubwa ambayo walikuwa nayo wauza unga. Walikuwa ni watu ambao wana uwezo wa kununua vyombo vya usalama kama nchi haitakuwa salama. Aliondoka na gari ambalo lilikuwa limebeba ule unga na safari ilikuwa ni kwenda kwenye kiwanda kimoja cha chumvi kilichokuwa kipo maeneo ya Ilala Boma. Gari ilipofika kiwandani hapo aliingia moja kwa moja. Alivaa vifaa vya kujikinga na harufu kali ya kokeni. Unga huo wenye thamani ya mabilioni ya mapesa huko aliumwaga sehemu ya wazi kabisa, kisha ikaletwa chumvi kilo 200 ikachanganywa hapo, kisha Kari Heina Randin alichanganya vizuri kabisa, mfano wa mtu aliyekuwa anachanganya simenti na mchanga kupata mchanganyiko wa zege kwa ajili ya ujenzi. Baada ya lisali moja ulikuwa ni kama mchanga wa baharini ambao ulikuwa umemwagiwa maji. Chumvi iliharibu kabisa madawa hayo. Kuharibu ameharibu, bado sasa kukabiliana nao tu sijui kama itakuwaje. Aliongea kijana mmoja hivi huku moyo wake ukimpiga kwa kasi sana. Baada ya kuharibu unga huo waliubeba na kuenda kuufukia huko Mbweni. Saa 11 ya kazi ilikuwa imeisha. Waliondoka wakiwa wamechoka sana. Asa bosi, kwa nini umeharibu ushahidi? Aliuliza mmoja kati ya afisa usalama ambaye alikuwa akifanya kazi kwa ukaribu sana na Kari Heina Randin. Alimtazama kwa muda kisha katabasamu, akaendelea kuendesha gari. Kichwani mwake tayari alishajua kwamba amejipalia mkaa wa moto ndani ya nchi ya watu na alikuwa tayari kabisa kupambana nao. Sasa hata kama tukiwakamata tutawafunga kweli? Hatuwezi kabisa kuwafunga, ila tunaweza kabisa kuwasababishia hasara kama hivi. Unajua tupo Afrika, sehemu ambayo viongozi wengi wana njaa na njaa uoga inaondoa weledi wa kufanya kazi. Mtu yeyote yule mwenye tumbo lenye njaa au koo lenye kiu hawezi kabisa kufuata sheria iwapo atapewa ahadi ya kupewa chakula au maji ya kutosha kumaliza njaa yake au kukata kiu yake. Na hivyo ndivyo ambavyo viongozi wetu wamekuwa wakituuza. Njaa ni mbaya sana ise. Umeniacha hapo mkuu. Ukitafakari kwa umakini mkubwa sana utanielewa. Wakiwa wanaendelea na mazungumzo yao, simu ya Randin ilianza kuita. Alitazama namba ya mtu huyo, alikuwa ni kijana wake wa kazi. Alipokea na kuweka loudspeaker atakachoongea kila mtu aweze kusikia. Bosi, tumemkuta Pweza akiwa hapa Mikocheni Plaza amepigwa risasi 4 kifuani na kupoteza maisha. Tupo tunaendelea na uchunguzi tu kuweza kupata kamera za ulinzi. Inasemekana wauaji walikuja bila hata kufunika sura zao. Sauti ya kijana huyo ilisikika na hapo hapo Randin alisimamisha gari. Alitazama mbele, kulikuwa kuna njia ya kuchepuka kuhamia upande wa pili. Alifanya hivyo na kuondoka kwa kasi ya hatari kweli kweli kuwahi Mikocheni Plaza. Walifika eneo hilo kwa kasi, palikuwa pana watu wengi sana. Walishangaa sana kwani tukio hilo lilikuwa limefanyika usiku. Randin alisogea eneo hilo na kutazama kwa umakini mkubwa sana. Jafari Zota alikuwa anafanya kazi kwa umakini sana. Miaka 9 sasa imepita na bado alikuwa anaendelea tu kufanya upelelezi kwenye matukio yenye utata kama haya. Randin alimjua vizuri sana Jafari Zota. Alikuwa ni mpelelezi aliyekuwa na ugopo kwa Afrika Mashariki na Kati. Alimpungia mkono kumsalimia kwa tabasamu na Jafari Zota pia alifanya hivyo hivyo. Wakasogea kumsikiliza mpelelezi huyo ambaye alikuwa na makaratasi mengi sana ambayo alikuwa ameandika alichokuwa amekipata kwenye eneo hilo la tukio. Kwa matukio namna jinsi yalivyo, huyo hapa alikuwa yuko ndani. Na kwa namna nilivyochunguza gari lake na kuto kuona chochote, inaonekana kabisa kwamba alikuja hapa kukutana na mtu na wala hakuja kununua vitu, kwa sababu hili sio gari ambalo amekuwa akifanyia manunuzi kwenye maisha yote. Baada ya ile saa 6 habari kusambazwa, alikimbilia kwenye gari yake hapa. Nadhani kwamba alitumia muda kuweza kutazama, kisha alibaki humu ndani akiwa anawaza aende wapi ambayo itakuwa ni sehemu salama. Nadhani kosa kubwa alilofanya ni kuwasiliana na wenzake. Badala ya kumtumia msaada, walituma watu wa kuja kumuua. Walimkuta humu humu ndani ya gari. Muuaji alifungua mlango na kumtandika risasi 4 kifuani, kisha akafunga mlango na wakapotea na gari yao. Jafari Zota alimwambia Landin huku akiwa anamuonesha kipande kidogo ambacho kilikuwa kimenaswa na kamera ya ulinzi ya jengo hilo. Walikuwa wamevaa suti nyeusi na hawakuwa na hofu yoyote ile. Walifanya tukio hilo kwa kujiamini sana, kisha wakapotea. Hawa vijana ni akina nani? Mbona kama vile hawajaogopa kufanya hili tukio tu wakiwa wanajionyesha sura zao? Randin alimuuliza Jafari Zota kwa kipiga goti kutazama vizuri mwili wa mfanyabiashara huyo maarufu wa kuuza samaki aina ya pweza. Hawa vijana wanaishi hapo Upanga. Mmoja anaitwa Omari Hamdun na mwingine anaitwa Juma Oza. Safi sana. Tunaweza kuwafikia au ni mpaka tuwafanyie tu uchunguzi zaidi? Nadhani twende tu kwenye nyumba waliyopanga. Sawa, tuondoke mimi na wewe. Si unajua kabisa mshale wa saa unavyozidi kusogea ndivyo ambavyo mambo yanazidi kuwa magumu. Sawa. Jafari Zota akiongozana na Randin wakaondoka Mikocheni Plaza kwenda Upanga, nyumba nambari UP 123C1. Ilikuwa ni nyumba ya ghorofa 5 na kwenye ghorofa ya 4 ndipo walikopanga vijana hao. Jafari Zota na Landin walipofika kwenye ghorofa hiyo walishtushwa na wingi wa watu nje ya nyumba hiyo. Walisogea kujaribu kujipenyeza tu kuingia ndani, lakini wakazi wa Upanga walikuwa wamejazana kama wote. Kufikia mlango ilikuwa ni ngumu na kila mtu alikuwa anataka kuona nini ambacho kilikuwa kipo mbele. Landin akatoa bastola yake. Walipoiona tu walianza kutimua mbio. Ziliposikika risasi mbili zilizokuwa zimepigwa hewani, hakubaki mtu hata mmoja hapo. Hata balozi wa nyumba kumi alishika sendozi zake akakunja kanzu, huyo katimua vumbi kwa kasi ya ajabu. Kilichobaki mbele yao kilitisha sana. Vilikuwa ni viloba viwili ambavyo vilikuwa vimeloa damu, kama mtu alikuwa amehifadhi nyama ya ng'ombe aliyotoka kuchinjwa muda si mrefu. Kichwa cha mtu kilichokuwa kinaonekana kiliongeza msisimuko mkubwa kwenye miili ya watu ambao macho yao yalitoka kwenye viloba hivyo. Nini hiki kwenye dunia yetu aisee? Yaani binadamu tumefikia huku? Landin aliuliza huku mkono wake aliokuwa umeshika bastola ukitetemeka. Jafari Zota alimwahi akamshika mkono huo na kumpokonya bastola hiyo. Mzungu huyo alikuwa ana tatizo la mshtuko wa moyo, japo alifanya kazi hiyo ya hatari kweli kweli. Jafari Zota ambaye alijua anapohifadhi mzungu huyo vidonge vyake, aliingiza mkono kwenye mfuko mdogo kisha akatoa pakti ambayo ilikuwa na kidonge kidogo hivi, akampatia, akameza kwa tabu sana, kisha alikaa naye chini taratibu. Bado mkono wake ulikuwa unatetemeka mno. Jafari Zota alichukua maji ya baridi Akaliweka kitambaa hicho kisha akaweka kwenye upande wa moyo wa mzungu huyo. Hey, hebu mtazameni huyo. Mimi nataka niandike kidogo hapa. Jafari Zota aliwaambia maafisa ambao walikuwa wamepigwa na butwa kumuona Randin akiwa yupo kwenye hali hiyo. Kama hauna moyo wa ujasiri basi hauwezi kabisa kuvitazama viloba vilivyokuwa viko mbele ya macho ya watu hao. Mwili wa mtu ulikuwa umekatwa vipande vipande na kuwekwa ndani ya mifuko hiyo ya kuhifadhia nafaka. Jafari alisogea akachomoa kichwa kimoja na kukitazama. Aliogopa na kukiangusha chini. Alidondosha makaratasi yake akawahi kukiokota kichwa hicho kilichokuwa kipo chini akarudisha kwenye mfuko huo. No, no, no. Hii hapa inatisha sana ise. Yaani nimeshawahi kufanya uchunguzi mara nyingi ila hii hapa imezidi sasa. Aliongea mwenyewe Jafari Zota huku akiwa anafuta damu. Alishindwa kabisa aandike nini. Haraka sana aliingia ndani na kwenda mpaka ghorofa ya 4 ilipokuwepo nyumba ya vijana ambao tayari walikuwa wameshakatwa katwa na kuwekwa kwenye mifuko hiyo. Alikuta mlango uko wazi. Aliingia ndani, alichokiona kilikuwa ni kitu kinatisha kweli kweli. Damu zilitapakaa sehemu zote. Dirisha moja lilikuwa limevunjwa na hapo ilionekana kuna mtu alikuwa amerushwa na kupitia hapo. Alitazama chini, aliona damu zilizokuwa zimetapakaa baada ya mtu huyo kuruka kupitia dirishani hapo. Alianza kuzunguka kumtafuta mtu yoyote ambaye alikuwa anaishi ndani ya jengo hilo, ila hapakuwa na mtu hata mmoja. Jengo lote lilikuwa tupu. Askari polisi walijitahidi kuingia mtaani na kumkamata mmoja hivi ambaye aliletwa hapo na kuhojiwa. Walimtoa hofu na kumwambia kwamba wao walikuwa ni maaskari hivyo asiogope. Mimi nilikuwa bado niko macho kabisa. Mida ya saa 7. Nikasikia tu gari zikifunga breki huko nje. Nikasogea dirishani kuchungulia kwa chini hivi, nikaona gari ambayo huwaga wanaitumia vijana hao. Nilishawazoea kabisa hivyo nikapotezea tu. Wakati nilikuwa nataka kutoka dirishani pale, alishuka mwanaume mmoja hivi, ana mwili mkubwa sana. Mkono mmoja alikuwa amemshika Omari, mkono mwingine alikuwa amemshika Juma. Niliogopa kwani tayari ilikuwa ni usiku sana. Nikatamani kupiga kelele lakini niliogopa tu. Mtu yule alikuwa anatisha sana, mrefu alafu ana mwili. Alipandisha nao juu. Baada ya dakika kadhaa hivi niliwasikia wakiwa wanaomba msaada kwa kusema kwamba kuna mtu anawaua. Moyo wangu uliuma sana. Walikuwa wanalia kwa uchungu kweli kweli. Wapangaji wote hapa tulitoka nje, ile sauti ya kilio chao ilikuwa ni mbaya mno. Polisi walifika usiku ule wakaanza kurushana naye risasi yule mtu, lakini anaonekana kwamba yule alikuwa ni mbobezi sana wa vita. Aliwazidi polisi. Wakakimbia. Walivyoondoka tu ndo akashuka na hivyo viloba. Mimi sikuona kingine, nikawa nimekimbia tu baada ya yule mtu kushuka tu, ila waliniambia kwamba aliondoka. Jafari Zota alikuwa amefumba macho wakati mama huyo akiwa anasimulia. Baada ya kumaliza akarudi tena ndani kutazama kulia na kushoto tena, akagundua mara ya kwanza kabisa alikosea sana kufikiria dirishani hapo alipitishwa mtu. Ulikuwa ni mchezo ambao ungemchanganya sana. Kioo hicho kilikuwa kimevunjwa kisha ile damu ilimwagwa kule chini. Aligundua mtu huyo alifanya unyama huo ndani ya nyumba hiyo. Alishuka akiwa amepata kitu. Mtu huyo alitumwa kuweza kuwaondoa watu hao na pia alitakiwa kufanya mauaji ya kikatili ili kuwatisha wasiwafuatilie, kitu ambacho ilikuwa ni ngumu sana. Wamefanya hivi ili tuogope na tusiwatafute. Hebu naomba twende Keko gerezani. Kuna mtu nataka nikamuone tu, anaweza kabisa kwa msaada. Anaitwa nani huyo mtu? Ni mkurugenzi mkuu wa kitengo cha usalama wa taifa wa zamani kabisa kidogo, anaitwa Bwana Ruhusa. Ah, ndio yule ambaye amefungwa kwa kushirikiana na Black Cotton kumua Jafeti Mwambambale. Ehe, ndio huyo huyo. Kwa hili lililotokea hapa nadhani kabisa yeye pekee ndiye ambaye anaweza kuwa msaada. Ai, sawa. Nimechoka sana iseni na siku 3 sijalala. Okay, utalala kwa masaa 4 alafu tutaenda huko. Da, nitashukuru sana. Waliingia kwenye gari na safari ya kwenda makao makuu ya usalama wa taifa ilianza. Walipofika tu London, akapitiza kwenye chumba chake tu na kujitupa kitandani. Uso wake ulikuwa ni mzito sana na alihitaji sana japo masaa machache tu ya kupumzika. Usingizi mzito ulimpitia. Jafari Zota alikuwa anafanya mipango aweze kuonana na Abdulrazak Rohit Ruhusa ambaye kwa sasa hivi alikuwa ni mfungwa nambari 809 ndani ya gereza la Keko. Miaka 5 iliyopita kitengo cha upelelezi jeshini kilipata ushahidi kwamba mkurugenzi huyo mstaafu alishirikiana na Black Cotton kuua maafisa 6 wa usalama wa taifa. Hakuweza kuchomoka kwenye hiyo kesi. Serikali pamoja na vyombo vyote vya sheria vilitaka mtu huyo afungwe kifungo cha maisha kama hatokuwa tayari kabisa kuwataja walipo watu hao ambao walishirikiana nao. Nashukuru kwa sababu mimi nimekuwa ni mbuzi wa kafara, ila naomba tu nguvu ambayo imetumika kuweza kunipeleka mimi jela Muitumie pia kujenga mifumo ya ulinzi ambayo kila mtu ataiogopa. Hii hapa mlionayo hivi sasa ni legelege sana. Na kama hawa watu wataamua kesho mimi nitoke gerezani, basi naweza nikatoka. Kauli maarufu ambayo ilitoka kinywani mwa Bwana Ruhusa ilifanya majeshi pamoja na vyombo vingine vya usalama kuongeza nguvu zaidi. Kauli hii ilipelekea majaribu kadhaa ya kumuua akiwa yuko gerezani, lakini majaribio hayo yaligonga mwamba. Ni miaka 4 sasa bado Bwana Ruhusa alikuwa anaishi maisha yake nyuma ya nondo. Landin alilala muda mrefu sana, na saa 11 jioni wakatoka watu wawili tu wakaelekea Keko gerezani kwenda kukutana na Bwana Ruhusa. Taarifa zilishatangulia, hivyo ilikuwa ni rahisi sana kwao kwenda ndani ya gereza hilo. Walinyosha njia moja kwa moja mpaka kwenye chumba ambacho alikuwa anakitumia Bwana Ruhusa ndani ya gereza hilo. Walifika, na kwa kuwa Bwana Ruhusa alikuwa anamjua bwana mdogo Jafari Zota, alikubali kuongea nao. Randin akaelezea tukio la kukamatwa kwa madawa hayo na namna ambavyo watu watatu walikuwa wamekufa kabla hata jua halijachomoza tena. Kwa hiyo mmekuja kwangu mnataka niwasaidie nini? Aliuliza Bwana Ruhusa huku akiomba sigara kama ishara alikuwa na kiu sana hivi. Jafari Zota akaingiza mkono wake kwenye koti lake na kumpatia pakti 6 za sigara ambazo Bwana Ruhusa alizifukia kwenye nguo yake tu kimya kimya. Hapo sasa mambo yalikuwa ni sawa na wangeweza kuongea zaidi na zaidi. Tusaidie tupige hatua ipi baada ya hapa? Watu ambao wanaweza kufuta ushahidi wa mauaji kwa kufanya mauaji ni watu hatari sana duniani. Yaani wanaifunika damu kwa damu. Kuna mtu mmoja hatari sana ambaye kwangu mimi ndiye mtu mwenye ubongo ambao unafanya kazi zaidi ambao nimewahi kabisa kukutana nao hapa duniani. Aliniambia kwamba ukienda msituni kusafisha shamba ukakuta kuna mti mmoja mkubwa na miti mingi midogo midogo, unatakiwa kukata kwanza ile miti midogo midogo yote, halafu ule mti mkubwa utaukata tu matawi, na baada ya hapo utakauka tu wenyewe. Sikuwahi kumuelewa mpaka alipoweza kumtoa James Hokom madarakani. Kwa kanuni hiyo hiyo alimtoa Oripa Madele madarakani. Yaani mpaka hapo mmenielewa kwamba hatua inayofuata mnatakiwa mfanye nini. Naomba muende, nataka nivute sigara zangu hapa. Jibu la Bwana Ruhusa lilikuwa wazi, lakini kwa kuwa alikuwa ameongea kama simulizi, liliwacha njia panda watu hawa wawili. Hawakusita kumuuliza mara ya pili na kumwomba afafanulie ili wakiondoka basi wajue kwamba anaenda kufanya nini. Sasa kama mnashindwa kuelewa kitu tu kama hicho, simtafute tu msaada wa Black Cotton, au na nyie mnaunga tu mkono serikali kwenye kuwatafuta watu? Kauli ilishtua sana moyo wa Rande na hata Jafari Zota alishtuka mno. Masikio yao yalifunguka na akawa tayari kabisa kusikia chochote kinachohusu watu hao. Kwani Black Cotton bado hapo? Ah, wataenda wapi? Na hapa ndo nyumbani kwao. Unadhani wanaanza kumkimbia mtu? Au unadhani kwamba eti wao ni dhaifu kuweza kuniacha mimi gerezani mpaka leo? Wapo tena kwa sasa hivi, wapo wengi sana. Na mipango yao kwa sasa hivi ni mikubwa mno. Hebu changamkeni tu, watafuteni hao wawasaidie, la sivyo hawa watu watawaua. Walichoka. Walichoka sana. Walichokifuata gerezani sio hichi kabisa, ila tu ni kwamba kuambiwa kwamba watafute tu msaada. La sivyo watapoteza maisha. Kuliwatisha sana ise. Waliingiwa na uoga moyoni mwao. Hii ni miaka 9, jamaa wapo wapi hawa? Basi tukutane katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya pili ya msimu wa 3. Bwana Ruhusa kama anaweza kutuambia mahali walipo basi tujue tu, tukawafuata tupe msaada. Mpaka wakati mwingine tena niseme asante, na nakukumbusha tu kwamba ukija kupitia 0677062012 WhatsApp unaopata msimu wa 3 mpaka mwisho bure kabisa bila kulipia. Lakini YouTube utakuwepo pia. Pale SMX hapo pia unapatikana msimu wa 3 bure kabisa. Unangoja nini? Basi fanya hivyo ili kuendelea kuburudika na simulizi tamu na nzuri kweli kweli. Impindiselo msimu wa 3.